Ngumi tuachiwa kina Mwakinyo. Ndio naenda kukutupia majini. Mwandishi, nikikaa naita majini ya chooni na kuitia. Oya, sijakukalia. Kule ndio kuna ngumi sasa. Wewe unarusha na mimi narusha, unarusha na mimi narusha, afu tuone ni nani ambaye atakao kuwa mwamba zaidi. Umenielewa vizuri? Afu tukishaheshimiana tunakuwa na marafiki.
Juzi kati hapa bwana tuliona tafrani kidogo kwa mtandaoni, waganga ambao ni maarufu wameweza kufanyiana fujo msibani, wamerushiana mpaka ngumi na nini na nini. Hii kwanza katika masuala mazima ya uganga ama utaalamu, je, vitu kama hivi vipo? Na kama vipo ni kwa namna ipi? Je, katika ile njia ambao wao wametumia kugombana na kurushiana ngumi, kutupiana maneno na hivi na hivi na hivi, hii imekaaje hasa kwa upande mzima, kwa upande wenu ambao na wewe pia upo? Nafikiri hii issue unaweza kuwa umeiona na unaweza ukaizungumzia.
Yes, hiyo issue kiukweli na kibinafsi ilinisikitisha sana kutokana na kwenda kugombania msibani. Unajua ule ni msiba. Msiba unatakiwa uheshimiwe. Kwa mimi binafsi sijapendezwa nacho hicho kitu. Lakini nikizungumzia tasnia yetu sisi ya uganga, jinsi ninavyoifahamu mababu na pia jinsi nilivyopata elimu ya uganga. Kwanza, waganga hawapigani ngumi.
Waganga hawapigani ngumi.
Mganga hapigani ngumi, piga ua. Toka nimeanza kuona mimi, sawa, toka nimeanza kukua, namuona babu yangu, namuona binamu yangu, kwa sababu wote ni waganga. Kwa sijawahi kuona na wala hawajawahi kuniambia kwamba kwenye uganga kuna namna ya kuweza kupigana ngumi. Ngumi tuachiwa kina Mwakinyo, sawa, ngumi sio sisi waganga. Lakini pia vile vile kuna upande huo wa ngumi wa watu kugombana msibani. Kwa mimi binafsi, mganga, wewe umeniuzi mimi, tunakutana Kilingeni. Kilingeni ndio tunakutana, yaani Kilingeni ndio kuna mziki kweli.
Yaani huko ndo sasa ngumi zitapigwa.
Yaani huko ndio naenda kukutupia majini. Mwandishi, nikikaa naita majini ya chooni na kuitia. Oya, sijakukalia. Kule ndio kuna ngumi sasa. Wewe unarusha na mimi narusha, unarusha na mimi narusha, afu tuone ni nani ambaye atakao kuwa mwamba zaidi. Umenielewa vizuri? Afu tukishaheshimiana tunakuwa na marafiki. Umenielewa vizuri? Huo ndio uganga unaotakiwa. Kwa hiyo ndugu Manyaunyau, my brother, tuseme tu Manyaunyau ni kama mzazi, pia ametutangulia kwenye tasnia hii ya uganga kitambo sana. Lakini pia ndugu yangu Tazi, simfahamu vizuri, lakini pia namuona tunazungumza mtandaoni, kuna muda tunakutana tukiwa live hivyo mara moja moja sana. Kiukweli hicho kitendo mimi sijakipenda. Nyie kama mmechukizana kweli, yani mko serious kweli, piga majini afu na Manyaunyau apige majini, afu tuone Tazi Manyaunyau ni nani ambaye atakuwa kuwa mkali wa majini.
Au wakati ule pale walipokuwa airport pale, majini waliacha ofisini, hawatembei nayo kwenye pete kama wewe.
Sijajua kwa upande wao wenyewe kwamba walioacha ofisini aiza wana majini, kwa sababu kuna aina mbili ya waganga. Kuna sisi kwetu Kigoma tunaita kuna kichunyi. Kichunyi ni mganga ambaye hatumii majini, ni mganga ambaye anayetumia mizimu. Alafu kuna mganga ambaye ni wa majini na mizimu, kwa sababu mizimu ni kitu ambacho kipo mbele kuliko hata majini. Umenielewa vizuri? Yes.
Kipo mbele ukiwa unamaanisha kwamba
Mizimu ndio kila kitu. Hii niliyoibeba hapa kwa asili, kuna kitu ambacho nimekuambia kwenye mwili wangu hakijawahi kutoka na hakitoki.
yani ndio ina nguvu.
Sio, unielewa? Lakini nikakwambia kuna kingine kinatoka. Yes. Kwa nini? Kuna kingine kinatoka na kuna kingine hakitoki. Yes.
Ina maana sasa mizimu ni kama maisha.
Yani mizimu ndio maisha. Yani watu tunasahau tu mila zetu. Yani hata zamani ukizungumzia zamani watu walikuwa wanavaa ngozi, wanajifunga, wanajiziba hapa nini, yani ni vitu ambavyo vina umuhimu sana. Yani mizimu ipo, ipo, ipo na itaendelea kuwepo. Kataa kubali, ipo na itaendelea kuwepo na itaendelea kuishi na itaendelea kutusaidia.
Wewe umesema kwamba kuna waganga ambao wanatumia majini na kuna waganga ambao wanatumia mizimu. Wewe vyote hivyo unatumia majini na mizimu.
Yes, mimi nina asili ya majini na nina asili ya mizimu. Yes, hiyo yote ipo kwa sababu uganga pia ni wa asili, na pia mimi tutaelezea labda kwa wakati mwingine. Mimi nishawahi kuuguaga sana. Yeah, niuguaga sana na pia historia yangu ni ndefu sana. Yani mimi ni muuza vyombo Muha mtaani. Ndio nilikuwa kipindi hicho nilikuwa muuza vyombo Muha wa mitaani, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu nilibahatika kupata mafanikio pia, kwa sababu nilikuwa siko kizembe. Yes, nilikuwa siko kizembe.
Kwa hiyo Tazi na Manyaunyau wapigane kwa uchawi.
Wapigane kwa uchawi, ngumi tuachie wakina Mwakinyo. Yes.
Umesema kwamba wewe mtu ukimnuia, ukimkalia chini kwamba huyu leo una kazi unaye, umgusi hata kumfinya na mkono.
Ano, simgusi kwa sababu ndugu mwandishi, ngoja nikupe na kitu kimoja. Sisi kwetu kuna dawa, nadhani wanaofahamu watu wa Kigoma au sio wa Kigoma, baadhi wanafahamu. Kuna kidono, kuna kinkuti. Unajua maana yake? Kidono, kinkuti. Kidono ni kitu ambacho, yani kitu chochote ambacho chenye ncha hakiwezi kikakugusa. Kinkuti ni kinkuti kwa ajili ya nguvu. Sasa ndugu yangu, hii kweli Muha nimekusukumia ngumi ya kinkuti. Kinkuti kikika, yani kikipanda lazima uende kupiga ule mti, yani hasira lazima ziishie kwenye mti.
Yaani ngumi yako moja.
Yani kinkuti kikipanda, kama wewe sijakuona ambaye ulioniuzi mimi unataka kupigana mimi umenikimbia, lazima niende kwenye mti nikapambane na mti, nipige ngumi kwenye miti, afu ndio kitulie, afu nikatulie kwanza. Sasa mimi nashangaa ni ngumi tupigane kwa uchawi. Yes.
Inayotokea labda mtu aliwahi kukuuzi ukamtumia majini na baadaye akakoma, ama mganga mwenzako au mtu wa kawaida, au tutoke kwenye kinkuti kwanza, tutakuja huko. Tupe mfano labda wa tukio lolote ambalo ulipambana na mtu kichawi, aidha ni mchawi, mganga au mtu tu wa kawaida.
Yes, kwa sisi waganga kupambana kichawi au kupambana na wachawi ni swala la kawaida sana. Kila siku tunapambana au tuseme napambana na wachawi kila kukicha. Yaani hiyo yenyewe ni kitu ambacho kiko halisia, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mimi nina majini ya pia ya asili na pia nina mizimu ya asili. Kwa hiyo ninapolala sometimes lazima hivyo vitu vinitokee. Kuna watu wananijaribu, kuna watu wana nini. Kwa hayo mambo yapo, kwa hiyo lazima nipambane nayo na pia ni ya save, na ndio maana hadi leo namshukuru Mwenyezi Mungu bado na survive. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo kiukweli na ni lazima. Yani lazima. Na pia kuna upande wa kumtupia mtu kitu kibaya. Yes. Of course mimi ni mganga, lakini pia ni mganga sio kwa ajili ya kuweza kuumiza watu. Umenielewa? Lakini pia nitakapoona umevuka mipaka, itabidi niweze kukufundisha adabu kwanza kidogo, nikufundishe adabu, alafu baadaye nikishakufundisha adabu maisha yaendelee. Yes, lakini siwezi nikakuumiza sana, ila nitakufundisha adabu. Kama mtoto anapokuudhi ni lazima uweze kumchapa fimbo ili umfundishe adabu. Kwa na mimi nitakufundisha adabu. Nikishakufundisha adabu, ukishakuwa na adabu, basi mambo mengine yataendelea.
Kinkuti usha kumtia mtu ngumi ya kinkuti.
Hiyo nina historia kubwa sana yani. Kwanza historia ya Kinkuti, Kinkuti haitakiwi uwe mgomvi, ni mwiko kabisa. Kwanza lazima nikuangalie.
Usiwe ni ule mtu wa ugomvi, ndio naweza nikakupa. Ukiwa mtu wa ugomvi sikupi. Yaani siwezi kukupa. Yes. Lakini pia mimi binafsi hiyo ishawahi kunitokea. Ndugu mwandishi, umenikumbusha mbali sana. Hiyo ilishawahi kunitokea. Yes, ishawahi kunitokea.
Ilikuwaje hiyo mtu alikuuzia ikawaje?
Hiyo bana, historia yake ilikuwa ni Kigoma, wilaya ya Kasulu, kijiji kinaitwa Nyamiusi kwetu. Umenielewa? Kuna ndugu tuseme kuna binamu zangu karibia watatu wote ni waganga. Umenielewa? Karibia watatu wote ni waganga binamu zangu. Sasa kuna binamu yangu mmoja hivi, niko pale mi nimeenda kuna mambo haya kwa sababu huko si nyumbani, kuna tulikuwa kuna matambiko tambiko nini. Yule binamu yangu na yeye pia akajiona ni mwamba kuliko mimi. Sasa si unajua kuna ule utani utani, mtu anakutania kumbe inaenda kwenye ukweli. Utani kuna ukweli. Sasa siku moja akawa amezidi sana, yani kifupi mara nyingi sana. Yes, ananiuzi. Sasa siku moja uvumilivu ukanishinda. Uvumilivu ulivyonishinda, I say nilishindwa kujicontrol. Nilivyoshindwa kujicontrol, nilipata hasira. Yule alivyoona mimi nimepandisha vile, alikimbia. Alivyoona mimi nimepandisha, alikimbia mbio. Alivyokimbia, aliyokuja kujitahidi kuweza kuuzima, kuna binamu yangu hivi anaitwa Shema Karatasi. Yes, ni mganga mkubwa tu Kasulu. Alivyoona ule mzuko umepanda, akaja kunishikilia, lakini na yeye yuko vizuri, lakini akawa na kazi, kuna wateja nini nini, akaniachia. Alivyoniachia mimi nikakimbia namfuata yule, nikajua ameenda kwenye mji mwingine ambao kuna kwa binamu yangu mwingine. Nilivyofika kule nikamkosa. Nilipiga ngumi, ulikuwa ni mwembe, niliupiga ngumi. Afu nilivyomaliza kupiga ngumi kikatulia, nikaenda zangu. Sio kwamba sijielewi, najielewa. Alafu nikaenda kulala kitandani. Ila my wife alichanganyikiwa, alipiga simu kwa ndugu zangu kama yani haelewi, akahisi da, mume wangu leo vipi? Kwa sababu kuna vitu vingine huwa ni siri, huwezi ukamwambia mke wako, si unajua. Kwa akawa ajui kwa mimi ni kitu gani, yani akahisi labda kwa sababu si kuna changamoto waganga ambao tunazipitiaga.
Alihisi labda uvolala ama alihisi
Kwa akahisi labda ni zile changamoto, lakini pia akaelezwa kwamba hivi ni 1 2 3. Huyo binamu yangu hadi leo ninavyokuambia ni rafiki yangu hatari.
nguvu ya kinguti hiyo.
Acha mimi watu waga nawaangaliaga.
Au mwembe uliuchakaza ule, mikono ya kuchubuka labda.
Mwembe no, hamna kinkuta akichubuka, hauwezi ukachubuka.
Yaani unapiga ngumi kwenye mwembe na mkono unabaki safi.
Huwezi ukachubuka. Hivi unajua nguvu ya dawa? Sheria iniruhusu, ingekuwa sheria inaruhusu kumtesti mtu nikarusha clip, ningitesti na nikarusha clip nikakupa ukaiposti ukaona.
Sasa usimtesti mtu, testi mti.
Okay, nitesti mti. Ile inatakiwa utestie mtu uhalisia, sio kwenye mti, uhalisia. Kwani kutesti kwenye mti si mtu anaweza akaedit kama vile anapiga ngumi? Yes.
Basi inaonekana mti unapo,
Inatakiwa uhalisia, yani nyama kwa nyama, yani testi kweli. Yes.
inaonekana hata mti vile ambavyo unaubengenyua bengenyua, unapomegeka megeka,
Yes,
au ndo mpaka mtu akuuzi.
no. Hicho kitu kifupi mi mwenyewe nina uwezo wa kuchukua kitu na nikajitesti. Yes, yani mi mwenyewe naweza nikachukua kitu nikajitesti, yani mi mwenyewe.
Au ya hiyo unasema ya ncha kali hiyo, kwamba mtu manake labda akaa tu na kitu chochote cha ncha kali, yaani kuanzia mapanga,
Yes, ndio nakwambia. Yes. Panga mi mwenyewe nina uwezo wa kujitesti.
yaani kwamba mtu anakuja na kupiga na panga na ukatiki.
Mi mwenyewe. Yes, mi mwenyewe.
Hii serious kweli mzee?
Yes, serious. Nitafute. Nitafute siku nyingine uje afu uiposti kama watu izingua. Uiposti. Yes.
Tutakuja siku tujaribu, watu watatamani kuona.
Yes, unakaribishwa.
Kwa sababu kuna watu hawaamini kwamba hizi dawa zipo.
Natestiwa mimi mwenyewe, vijana wangu si hao, au la sivyo utanitesti hata wewe mwenyewe mwandishi. Piga panga. Vitu vipo. Yes.